Hili ni balaa zito sana ambalo linazua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa kwa sababu ya vita ambayo inazidi kuendelea kati ya hawa wasanii wawili ambao of course kwa kipindi cha nyuma alishawahi kuhusishwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii mmoja ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye ni mmoja kati ya maartist wenye mafanikio makubwa sana kutokea hapa 255, na tumezidi kuona ukubwa wake kila siku, namna ambavyo amekuwa akipindua muziki wake, namna ambavyo amekuwa akijitengenezea nafasi nzuri zaidi za kukua zaidi kimuziki, na namna ambavyo tumezidi kuona bwana market ya nje au soko la nje linavyokubali muziki wake katika level hali ya juu. Lakini mafanikio yake haya yote bwana yanakuja kutokana na uwezo wake mkubwa ambao yuko nao wa kuweza kutengeneza chance nyingi sana na kuweza kutengeneza mazingira bora ya kuweza kuhakikisha bwana anazidi kufika katika level ya hali ya juu kwa kiasi kikubwa sana kila siku. Lakini kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiibuka hapa katikati na kuweza kuzua attention ya hali ya juu sana na kuweza kuwafanya hawa maselebrity bwana kuweza kujiuliza sana sana sana, kwa sababu Diamond Platnumz katika uhusiano wake wa kimapenzi bwana aliweza kuanza na Zari the Boss Lady kati ya hawa watu wawili miaka 2015, na mwisho siku akaweza kuingia kwenye mahusiano ambayo hapo bwana Zari the Boss Lady bwana alikuwepo ni mdoni kweli kweli, chapazi ilikuwepo za kutosha, maokoto alikuwepo ya kutosha, kwa sababu alikuwa ametoka kuweza kuingia kwenye mahusiano na moja kati ya celebrity, moja kati ya matajiri wakubwa sana kutoka South Africa ambaye si mwingine bali ni Ivan, ambaye huyu bwana aliweza kufariki, lakini mwisho siku michongo mingi sana, fedha nyingi sana aliweza kumwachia Zari the Boss Lady ili aweze kucontrol zile mali na kuweza kuziendesha katika right means. Mwisho siku bwana aweze kuhakikisha basi watoto wake wanaishi katika mazingira ambayo yanakuwa ni bora zaidi, ambayo anaweza kuwapata mtoto kama vile Queens, mtoto kama vile Piston Titel, lakini na wengine wako kama idadi ya watoto tatu hivi. So baada ya kipindi cha muda mrefu tukaja kuona bwana Zari the Boss Lady ameweza kutua kwa Diamond Platnumz na mapenzi yao yakawa moto sana. So kwa asilimia kubwa sana ameweza kuchagiza pia kwenye maendeleo yake kimuziki, aidha kumsaidia financially, lakini pia kuweza kusaidia aweze kukaa katika mazingira bora sana, kitu ambacho of course kikija kupelekea pia idadi kubwa watu kuweza kumtem kama Diamond Platnumz analelewa hivi, kutokana kwamba umri wa Zari the Boss Lady ni mkubwa zaidi ya Diamond Platnumz. Kama hivi sasa bwana Zari the Boss Lady akiwa na miaka 45 na Diamond Platnumz akiwa ametimiza Oktoba 2 hapa miaka 35. So kuna difference kubwa sana ya miaka ambayo ipo hapa katikati. Mambo hii bwana ndio ambayo inazidi kufanya issue hii bwana izidi kuendelea kupata attention kweli kweli. So jambo hili bwana likazidi kuonekana kama la muudhi sana Diamond Platnumz, na mwisho siku akaweza kuachana na Zari the Boss Lady. Lakini baada ya kuweza kuachana Diamond na Zari the Boss Lady, kuna mahusiano mengi sana ambayo ameweza kupita hapa, akiwepo Hamisa Mobetto, Tanasha Donna ambaye pia ni mzazi mwenza mwenye mtoto mmoja ambaye si mwingine bali ni Naseeb Junior. Lakini mpaka kuweza kufika kwa Zuchu ambaye huyu ndiye ambaye ameweza kumpata mpaka hivi sasa na anaendelea kuishi na kuendelea kufanya penzi lao lizidi kukua kwa kasi na kwa level ya hali ya juu. Lakini kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinatokea hapa katikati ambavyo hivi ndio vimezua gumzo. Kumbuka kwamba Zuchu ameweza kumfanya Diamond Platnumz mpaka Diamond Platnumz ameweza kusahau baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akivipata kwa watu wengine, kiasi cha kwamba kuhitaji kwa maana anataka kumuoa, kuweza kutengeneza mazingira ya kuzidi kumkubali sana Zuchu. Lakini vita ambayo inazidi kuendelea kati ya Zari the Boss Lady na Zuchu ni kutokana na ule ukaribu ambao upo kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz ambao umeweza kupitiliza katika level hali ya juu kiasi cha kwamba hata mpenzi wake pia wa Zari the Boss Lady, nikimzungumzia Shakib, alikuwa anakwazwa sana na ukaribu wa Diamond Platnumz ambao umeweza kupitiliza zaidi na mpenzi wake ambaye ni Zari the Boss Lady, ambaye kwa upande wa Zari the Boss Lady bwana, kwa Diamond Platnumz yule ni ex wake au ni mzazi mwenza ambaye yuko nayo kwenye swala la kimahusiano. So hii ikapelekea kuweza kupelekea ugomvi mzito sana kuweza kutokea kiasi kwamba mpaka Shakib kuweza kuondoka kipande cha South Africa na kuweza kwenda zake Uganda ambako huko ni kwao, na yuko pia na mitikasi mingine ambayo anafanyia huko. Na mwisho siku pia tukaja kusikia kwamba Zari the Boss Lady ameweza kumfuata kule kule Shakib kwa lengo la kwenda kuomba msamaha, kuweza kusolve baadhi ya vitu na kuweza kurudiana kwa namna moja nyingine. So ni issue ambayo imekuja kuonekana pia wameweza kurudiana na anaendelea na mapenzi yao, kwa sababu Zari hivi sasa anatafuta mtu ambaye anaweza kuchill naye.
mpaka mwisho, kwa sababu umri wake pia ushaenda. So masuala ya kuweza kutafuta watu wapya kila siku inakuwa ni changamoto nzito sana. Hii issue imechukua nafasi kubwa sana kwa hivi sasa na kuwa ni gumzo. So kitu ambacho kimeweza kuhappen kati ya Zari na Zuchu ndicho ambacho kimezua gumzo kwa hivi sasa katika mitandao ya kijamii na kufanya idadi kubwa watu bwana kuweza kushangazwa kweli kweli, kwa sababu ni swala ambalo limetokea ghafla kwa hivi sasa na kwa ni moja kati ya issue ambayo imepata nafasi kubwa sana. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana kwa hivi sasa na kuwa ni gumzo kwelikweli, na idadi kubwa watu inazidi kushangazwa na namna ambavyo mambo yamekuwa ni sintofahamu kwelikweli katikati yao. Kumbuka kwamba hivi karibuni tumeweza kuona Diamond Platnumz ametoa kipande cha Zimbabwe, na alipofika Zimbabwe alikuwa na show yake kubwa ambayo ametoka kuifanya hapo, lakini vivyo hivyo tunaweza kuona Zari the Boss Lady alikuwa South Africa, ameweza kutoa kipande cha Zimbabwe na ameenda kumpokea pia Diamond Platnumz kipande cha airport pale, akienda kupeleka na watoto wake. Na mwisho wa siku pia ameweza kuonekana kwamba Diamond Platnumz aliweza kuwaita watoto wake wawili ambao ni Tiffah na Nillan ambao ameweza kuwapata kwa Zari the Boss Lady stejini na kuweza kuwadai kuweza kuwatambulisha kwamba hawa ni watoto wake, watu waweze kuwapigia makofi na vitu kama hivyo, kitu ambacho of course kiliweza kuibua hisia kali sana kwa Zuchu ambaye amekuwa akimdai Diamond Platnumz kuweza kuhitaji kupata watoto kwa kipindi cha muda mrefu sana, lakini amekuwa akinyimwa kwa namna moja nyingine kutokana kwamba anaona upendo mkubwa ambao Diamond Platnumz anaonyesha kwa watoto wake, vitu ambavyo amekuwa akiwafanyia na vitu kama hizo, ni jambo ambalo limeweza kuchukua nafasi kubwa sana na kuweza kumfanya pia Diamond Platnumz kuweza kuumizwa katika level ya hali ya juu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili uweze kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.